Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji ebane, hii ni Africa Magic. Leo tunakuletea moja kwa moja moja ya kijiji bora sana katika mkoa wa Kigoma, nayo ni Kibirizi. Kibirizi ambayo mara nyingi sana inapatikana katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Ebane, hii Kibirizi imekuwa na mambo mengi na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kushangaza kwa sababu kwamba mafuriko yamezidi kuingia. Mafuriko yameingia sehemu za makazi ya watu, ina maana kwamba katika sehemu zile za business, shughuli. Na kama ulikuwa hujui, basi barabara tayari imeanza kuvamiwa na viongozi tayari wameshatua na kuangalia jinsi gani maji yalivyofurika yakajikuta yamedhibiti sehemu yote ile ya soko ya uuzaji wa mboga kavu na mbichi. Hii ni mojawapo ya changamoto katika kijiji hichi ambacho ni kijiji bora kinachoingiza pesa nyingi, lakini bado kikingali chini sana kimaendeleo, na hii hatujui ni nini, maana pahali ambapo pana utafutaji mkubwa na uingizaji mkubwa mara nyingi sana hakupatikani chochote kile, ila tayari kwamba maji na mafuriko makubwa yameanza kutamba sehemu mbalimbali. Na hii ni Africa Magic channel yako ambayo umejikuta ukiangalia ni soko, wale ambao wanaijua ni soko tayari, lakini kumesha kuwepo tayari maji yametanda na samaki wameanza kuvuka mipaka kutoka ziwani kwenye ziwa kuna kuingia moja kwa moja maeneo kama haya, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti na miaka ya nyuma, kwamba miaka hii miwili mitatu mvua zimekuwa ni kubwa zenye weledi mkubwa na kusumbua maisha ya watu. Hali hii inawakosti sana wakazi wa Kibirizi ambao walikuwa wakitegemea soko hii, na hivyo itabidi soko hii iweze kuhamishwa na kuweka katika mazingira mbalimbali. Ebani, kama ulivyoangalia sehemu zote zile za kuanikia dagaa tayari zimefunikwa Na soko ya Kibirizi ndio hii hapa ambayo inategemea mara nyingi sana dagaa kavu, mikebuka wa kavu, na ndio biashara mama na kitovu cha maisha cha wananchi wa mji wa Kibirizi. Usidanganywe kwamba Kibirizi kuna mashamba, bali Kibirizi miogo vinginevyo vinatoka sehemu nyingine ndivyo vinakuja maeneo husika, maana hapo ni sehemu ambako pana unani. Ikiwa Kibirizi imeguswa ndani ya barabara tayari kwamba maji yamegusa Kibirizi ndani ya barabara, na hii inakuletea matofauti na matofauti kwa sababu kwamba watu walitazamia kupata vitu ambavyo vina weledi. Maji sio sehemu ya Kibirizi tu, maana kwamba ukanda wote wa Ziwa Tanganyika tayari mafuriko na sehemu mbalimbali yamezidi kugusa. Basi Africa Magic leo nakuletea mji wa Kibirizi ambao ni kitovu cha wananchi wa mkoa wa Kigoma. Asilimia kubwa wanaitegemea Kibirizi kwa mboga, lakini pia vile vile hii ni roho ya Kigoma vile vile, kwa sababu hapo kunakuwa kuna vitu mbalimbali vinavyoweza kuiweka mji wa Kigoma kuwa na ubora. Kibirizi itakuwa ni mojawapo ya mji ambao ni bora na mji wenye mvuto, pia na mji wenye kuingiza pesa nyingi katika masuala mbalimbali ya usafiri wa boti na usafiri moja kwa moja wa uvuvi kama kawaida. Lakini leo hii tayari wamefikia katika hatua mbaya, maana maji yameshaanza kuingia na kuvuka mipaka. Ebani, ukiangalia kwa mbali pale unaonyeshwa moja kwa moja jinsi gani maji yameanza kuingia mipaka. Na hii Africa Magic leo inazidi kujikita katika sehemu mbalimbali za Afrika na kukuonyesha kwamba zipo sehemu tayari zimeathirika na zipo sehemu ambazo ndo zimekwenda kuisha kabisa. Kesho kesho kutwa utakwenda kujua yanakwenda kujiri nchi ya DRC kulingana na mafuriko, utakwenda kujua Zambia, utakwenda kujua Burundi. Hayo yote ni mojawapo ya changamoto ambazo zinakwenda kuikabili. Angalia jinsi gani maji tayari yameshaanza. Yaani unapovuka daraja ili uweze kuingia katika, ndio unaingia Kibirizi, tayari ni lazima uwe umeingia katika dosari. Tayari maji yamevuka. Na maana kwamba hapo pana mto, na mto huo ni mto mdogo kwa uhalisia, lakini maji yanapokuwa yamesheheni tayari unakuwa ni mto ambao ni mkubwa. Basi Africa Magic leo imeingia na kukuletea mambo yanayokwenda kuendelea katika mji wa Kibirizi ambao unategemea uvuvi 100%, na inawezekana kesho kesho kutwa masuala ya usafiri yakageuka kuwa sehemu za mtumbwi, sehemu za gari zikawa sehemu za mtumbwi, kwa sababu tayari hali imezidi kuwa tete na maji yamezidi kuandama kila pale ambapo ilikuwa ni njia yake miaka ya nyuma. Haya yote maeneo yalikuwa ni maeneo ya maji, lakini watu wamejikuta wakaenda kuvamia baada ya kusema kwamba maji yamekimbia mji. Na miaka mingi sana wanasayansi walikuwa wakiongelea kwamba maji ipo siku yatarudi. Kibirizi ni sehemu ambako kuna samaki wazuri sana, mkebuka, aiza mikeke. Hii ni samaki mojawapo tamu tamu zaidi katika samaki ambazo ni bora tena ni tamu kuliko maelezo, mkebuka akiwemo. Na hii ni samaki yenye thamani kubwa kwa sasa hivi ambayo inaliwa na maelfu na maelfu ndani ya ulimwengu huu. Hivyo basi ni kuruhusu kwamba mtazamaji na msikilizaji, Kibirizi tayari imevamiwa na mafuriko. Na hii ni Africa Magic channel yako ambayo mara nyingi sana nazidi kukuletea vitu mbalimbali na inakuruhusu subscribe na kucomment ili uweze kujua yale yanayojikita katika mji wa Kibirizi ambao ni kitovu kikubwa sana, lakini tayari maji yamekwenda kuvamia mji. Pali ya mji kuvamia maji kama tulivyozoea sasa hivi maji yamejikuta yanachukua kila sehemu. Subscribe na kucomment.